Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tuko katika kuzungumzia leo sharti za kutawadha. Twamaanisha ni mtu gani afaa atawadhe mpaka aambiwe kuwa huyu ametawadha. Yani ni masharuti gani yakipatikana utaambiwa wewe udhu wako umefaa, umekubalika, umeswihi. Hizi ya kwanza ni lazima, ina maana asokuwa Muislamu hata akitawadha hauhisabu. Udhu ni amal, ni tendo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat, na asokuwa Muislamu nia yake haizingatiwi. Kwa hiyo ni sharti ya mwenye kutawadha kwanza awe Muislamu. Sharti ya pili at-tamyiz, ni awe anajua mimi nafanya nini. Mumayyaz sisi Kiswahili umuita mpambanufu, yani anaweza kupambanua baina ya kulia na kushoto, baina ya usiku na mchana, au anaweza kula peke yake, akanywa peke yake, akenda haja choni peke yake, yani akaingia choni na akajitwahirisha akajisafisha peke yake. Au ni yule ambaye kwamba afahamu suala akajibu kwa mujibu wa suala ulomuuliza, sio umuulize jina lako nani, akwambia nenda Mombasa. Ah, huyu si mumayiz, hajielewi. Kwa ufupi, asiwe ni mtu ambaye hajielewi elewi. Mwache maadamu hajielewi na yuwafanya lile jambo, muache. Lakini sisi sharia yasema wewe huwezi kukubaliwa kuwa umetawadha kisharia, ni sharti uwe waelewa wafanya jambo gani. Sharti ya tatu, annaqau anil haidhi wan nifas. Hii yamhusu mwanamke, ina maana hautoitwa ni udhu wenye kufanya kazi. Tufahamu vizuri nukta kama hii na tuwafahamishe wanawake. Haimaanishi mwanamke akiwa kwenye hedhi na nifasi hafai kutawadha. Afaa kutawadha, lakini ule udhu hauwezi kufanyia yale mambo ambayo kwamba hayafai kufanyika ila kwa kutawadha. Mimi maana ya kutawadha, nitatawadha kwa moja katika sababu mbili. Ima natawadha niwe na udhu tu, nataka niwe na udhu, au nitatawadha kuwa kuna jambo siwezi kulifanya ila nikiwa nina udhu. Hili mwanamke akiwa kwenye hedhi hawezi kulifanya. Kwa mathalan, sisi madhhabu ya Imam Shafi haifai kushika Qur'ani bila ya udhu. Kuna tofauti kushika Qur'ani na kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani bila ya udhu wafaa, kushika ule mswahafu bila ya udhu haifai. Sasa mwanamke akiwa kwenye hedhi hawezi kutawadha ili ashike mswahafu. Sisi twajua haifai kuswali swala aina yoyote hata ya janaiza kama wewe huna udhu. Swala ambayo kwamba wafaa kuswali bila udhu ni swala moja tu, ni kumswalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na limeruhusiwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ataka saa zote, usione mimi ningemswalia Mtume lakini sijatawadha. Swali bila udhu, mswalie bila udhu, haina neno. Sasa udhu wa kuwa wewe mpaka akiwa kwenye hedhi hafai, haukubaliwi hunu udhu, akiwa kwenye nifasi haukubaliwi. Lakini kuna udhu, mathalan ni sunna sisi tukitaka kulala tutawadhe. Ni sunna tukitaka kulala, hata mwanamke atatawadha kwa ajili ya kulala. Ni sunna tukiwa tunataka kutoka kutembea tutawadhe, hata mwanamke, kwa sababu hili tunalolifanya udhu ni uzuri tu, uwe na nini?
Na udhu. Baadhi ya wanazuoni hadithi mina sunnati alwudhuu qabla alakli, alwudhuu qabla alakli ni udhu hunu hunu, ama udhu baada alakli ni kuosha mikono. Yani hata kula, wengine wasema ni uzuri ukiwa wataka kula uwe una udhu. Ikakataza ngozi isifikiwe na yale maji chochote. Mathalan, wanawake wana zile manarabu kwa manakiri ya kuyamuka, manakiri na lipstick zenyewe hata ukitia maji hazivutiki, ina maana ni maji pia hayafiki. Mwanamke akifanya hivi ashafutika. Wao wenyewe wanawake wanajua, na tatizo wanawake hutumia vitu tena tunajifunza sisi wanaume. So lipstick ya kataza. Sasa mimi lipstick ni vipi? Wewe iweke ile lipstick kwenye karatasi, kisha wewe, kuna baadhi ya lipstick hutumia mafizi, kuna lip shiner, sijui kuna marangi siku hizi blue, wana yani hata rangi za blue wanawake wamekuwa kuipaka. Wallahi wanawake wamekuwa kufanya majini. Na mimi husema siku zote, kila mwanamke akijipamba zaidi ni alama kuwa si mzuri zaidi. Maanake mzuri hataki pambo, wanda humtosha. Ule mshairi alisema, wamal huliyu illa zinatan linaqisati amma limithliki fama tahtaju illa an tuzawwara. Lile pambo halikuwekwa ila kwa wale waovu, ama wewe, ama mfano wako wewe uzuri ulionao jogoo. Ewe nimeandikwa ule utaki hapa wala hapa wala ukitana wala nini, lakini mwanamke hawezi hata siku moja. Ende harusini bibi, lazima ajipodoe, aji. Sasa kwa ufupi nataka kulizungumzia hizi rangi wanazopaka wanawake wazijue katika udhu, vipi hukumu yake? Zakataza maji, zikiwa zakataza maji ahakikishe mwanzo amezifuta, kisha ndio akatawadhe. Ingawa wenyewe kufuta zile rangi upakiwa harusi tu upakiwe wewe mume, pengine ukipata walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban, na wewe upate mashaza. Kuna wengine wape wake sawa na harusini kusudi ngana ya mwanamkewe mzuri, mwambie usichelewe urudi kana naye aone mwanamkewe amekuwa chokoleti ngana. Ni kweli sisi wanaume ukimwona mkeo ameipamba nyumbani, ukija swala la kwanza utamuuliza mke wangu safari ya wapi? Maanake wajua ile pambo si lako. Utamuuliza bibie, haya bismillah, leo za wapi? Ah, mume wangu umeipamba tu hapa. Ulikuwa wewe mahala hakueleki tena, huamini kama umepambiwa wewe. Wako kidogo kidogo, lakini si wingi. Mungu awajalie wewe wote utupambia sisi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe na shari, atujalie.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.